Mwenyekiti wa wajane wilaya ya Kigamboni, katibu wa wajane wilaya ya Kigamboni, waheshimiwa madiwani wetu wa viti maalum, kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Kigamboni, kaimu afisa maendeleo ya jamii na wajane wote wa Kigamboni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai sisi wote leo tumeweza kukutana hapa. Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru nyinyi wajane wa wilaya ya Kigamboni. Wajane oye! Kwa nini nawashukuru nyinyi? Mmelipambania hili ambalo linafanyika leo. Ni kwa nguvu zenu na si mwingine. Sisi, mimi mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa maendeleo ya jamii, tuko hapa kwa sababu nyinyi mmetaka tuwe. Mmeanza kutaka jukwaa hili kwa muda mrefu na hamjaishia kulitaka kwa maneno tu. Mmepambania na mpaka leo tunakwenda kuzindua jukwaa letu. Wajane oye! Kwa mimi niwashukuru sana, lakini mimi sikushangaa, nafahamu nguvu ya kina mama. Wakitaka la kwao linakuwa. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini niwapongeze sana. Lakini niendelee kukupongezeni. Nimepata taarifa kwamba nyinyi wenyewe mmetoa michango yenu, si ndio? Mmenunua sare zenu, si ndio? Mmekuja mpaka na mpishi wenu. Wajane oye! Kwa hiyo mpira mkatuachia sisi wenyewe kwamba tumeshafanya kila kitu, tunakusikilizeni viongozi wetu. Takuja au hamji? Haijawahi kutokea. Tunazindua majukwaa mengi sana. Tunazindua majukwaa mengi sana, lakini mengi yanakuwa ni kwa jitihada za uongozi wa halmashauri. Huo ndio ukweli. Lakini jukwaa hili ni kwa jitihada zenu nyinyi wenyewe. Jipigeni tena makofi. Lakini vile vile pia nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wenzangu, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya. Tumepata afisa maendeleo mpya, si amejitambulisha, mmemwona jamani. Tulikuwepo na Mama Sigilinda ambaye kwa uwezo wa Mungu amepandishwa cheo, ni mkurugenzi. Lakini sasa hivi tunaye afisa maendeleo ya jamii mpya mwingine, ni mwanamama mchapakazi, na amekuja na baraka hii, amefika na kuzindua jukwaa hili. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwombea ushirikiano kwenu akina mama, tushirikiane naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia kwa kadri ambavyo tunaona inafaa. Lakini nilikuwa naongea pale na wenzangu nikamwambia jukwaa lolote lile likiwa linaanzishwa lazima kunakuwa kuna mambo ambayo nyinyi wenyewe mngependa kuyaona yanafanyika, si ndio jamani? Na mimi bila kupoteza wakati, ama ambavyo MC alivyokuwa ananiita hapa, hakuniita nije kuhutubia, ameniambia nije kujibu majibu ya risala ya wajane, nami nitafanya hivyo. Tukianza na ombi la kwanza. Ombi la kwanza nitakuwa narudia ombi ili msikie vizuri na majibu ambayo yatakuwa yanatolewa. Kupatiwa msaada wa kisheria pindi mwenza anapofariki. Wajane wengi hukosa stahiki zao, ndugu kunyang'anya mali wakidai ni za ndugu yao, hivyo wajane kuingia katika hali ngumu ya kimaisha. Msaada wa kisheria unahitajika kuwawezesha kujua haki zao za msingi katika sheria za mirathi na sheria za ndoa. Kila halmashauri nchini ina mwanasheria wa serikali katika ile halmashauri, lakini pia tuna maafisa ustawi, lakini pia tuna watu wa maendeleo ya jamii. Wale wote wapo kwa ajili ya kufanya kazi mojawapo ambayo ni hii nyinyi leo wajane mnaiomba. Kwa maana nyingine, mjane yoyote yule, kuna wengine si haba. Nimesikia kauli mbiu yenu inasema, ukisema wajane si mnasemaje, kunasema no stress, mnaonekana kabisa no stress, kama mchungaji pale no stress. Anaweza kupata mwanasheria mwenyewe wa kwake akaamua kumlipa. Lakini kwa wale ambao hawawezi kufanya hivyo, msisite kufika katika halmashauri. Wanasheria wale wapo kwa ajili yetu, watawapa msaada wa kisheria, watawasaidia, watawasimamia mpaka kuhakikisha mmefikia lengo lenu.
Kwa hilo tayari limepata ufumbuzi. Mjane yeyote unakutana na jambo lote la kisheria, sio tu kwamba kwa ajili mumeo kafa, lolote lile ambalo unalo. Nakumbuka kuna siku nilikuwa nafanya mkutano wa hadhara kata ya Tungi, alikuja mama pale kumsikiliza, akasema, mkuu wa wilaya, mimi naomba mnisaidie, nataka kuondoka kwenye ndoa yangu, nimechoka, naondokaje? Kwa kuna mwanasheria pale akamuuliza maswali yake, haumpendi tena na nini, lakini akasaidiwa. Kwa akatafuta haki yake ya kwamba sitaki kuendelea na hii ndoa kwa sababu naona napokwenda ni kubaya, natishiwa kila siku kuuawa, bora niondoke kulinda uhai wangu. Kwa mwanasheria wetu alikopo hakutozwa hata shilingi moja. Kwa maana yangu ni kwamba mwanasheria wa serikali yupo, msaada wa kisheria upo kwa yeyote anayohitaji, msisite kufika, na ninatumaini utakapofika utasaidiwa. Sidhani kama utapigwa chenga chenga. Tuna wanasheria makini, mkuu wa idara, lakini maafisa maendeleo yetu watatusimamia. Lakini kuna kesi zingine sisi tunadhani kwamba ni za kisheria, lakini zinamalizwa na maafisa ustawi wetu wa jamii. Kwa hilo tayari tumeshalipatia jawabu. Lakini kingine wanasema kurithiwa, wajane wasaidiwe kupinga mila potofu zinazowapelekea kuambukizwa magonjwa, mfano virusi vya ukimwi. Hili pia liko katika watu wetu wanafahamu njia ambazo zinatakiwa kufanywa na mtasimamiwa kabisa. Mila potofu zinapingwa, hakuna mjane analazimishwa kurithiwa. Wewe mwenyewe ukiona hiari unataka kurithiwa, hewa hamna mtu atakwambia usifanye hivyo, lakini unayeona kwamba mimi hapana, utasaidiwa na utasimamiwa na hilo alitofanyika, na itafanyika hapa hapa katika manispaa yetu. Na leo amejitambulisha afisa maendeleo ya jamii, huyo ndio mtu wa kwanza kumkimbilia, ili yeye sasa ndo anakuchukua anakupeleka kwa muhusika mwingine ambaye anaweza kuendelea na jambo hilo. Lakini wanasema wajane wasitumike kama daraja la kuwavusha wengine na wao kubakia kama wasindikizaji tu wa shughuli za maendeleo. Ni sahihi, si wajane tu, hakuna mtu yoyote anayetakiwa kuwa kama daraja la kuwavusha wengine. Kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anakiona ni sawa. Na hapa hapa niwaambieni tu, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilifurahi kuona baadhi ya wanawake wamejitokeza na wameongoza kwenye kura za maoni kwenye vyama vyao. Wanawake oye! Lakini chaguzi ndo zimeanza. Mwakani tusisite kugombea, tuchukue fomu. Hata ukigombea ukikosa ndio mwanzo. Sawa jamani? Msiogope, chukua fomu, gombea. Chochote kile ambacho unaona kwamba kwa nini nimvushe mwenzangu wakati na mimi naweza. Ni fursa kwetu. Na mimi pamoja na wenzangu tutawapa ushirikiano huo. Na unapoona vitu vinaenda ndivyo sivyo, labda unazuiliwa, usisite kufika katika ofisi yetu au kwangu binafsi. Jambo lenu ni jambo langu. Sawa jamani? Lakini namba 4, kupatiwa mikopo ya 10% isiyo na riba ya halmashauri. Hii mikopo nilikuwa naongea hapa na afisa maendeleo ya jamii, nikasema kabla hata sijasoma risala hii, nikawaambia wale wajane wanaofanya shughuli za kiuchumi mtawapa mikopo? Wakasema mkuu wa wilaya tutawapa mikopo. Na leo tuko hapa na wadau wetu wa CRDB Bank wanaendelea kuwapa elimu, lakini na sisi kama sisi tutahakikisha